Mfumo wa kimahusiano.
The system of relationship.
Kijana, mtu yeyote unayenifuatilia, namna gani unahusiana
Young man, whoever is following, how far are you related to your friends?
na marafiki zako? Marafiki zako, namna gani unahusiana nao?
Your friends. How far are you related with them?
Marafiki zako ni watu wa namna gani?
What kind of your friends?
Watu waliokuzunguka ni watu wa namna gani?
People around you, what kind of people are you?
Na unaheshimuje mahusiano yako na rafiki zako?
How do they respect your relationship with others?
Haijalishi una hatima kubwa kiasi gani, lazima ufike mahali ugundue kuna kitu kinaitwa mfumo wa kimahusiano.
Regardless how great your is, you must come to a point you know there is something called the system of relationship.
Uwajue watu wa faida kwako na watu wa hasara kwako.
You must know people who are profitable to you and those who are liability.
Watu wa faida uwe tayari kuwang'ang'ania na watu wa hasara uwe tayari kuwaachilia.
Those people who are good for you, be able to keep them. And liability, forget about them. The system of relationship.
Mfumo wa kimahusiano. Namna gani unahusiana na marafiki?
How are you related to your friends?
Namna gani unahusiana na waajiri wako?
How are you related to your employers?
Waajiri wako, watu waliokuajiri.
Those who employ you. People have employed you.
Kuna watu hawajui,
Some people don't know.
wanaweza wakaenda sawasawa na wanavyotaka,
They can move according to the way they feel.
hasa kama wakijikuta wao ndo wana mchango mkubwa kwenye ofisi fulani.
Especially when they find themselves having a great contribution in their office.
Wakijikuta wao kuna vitu wanajua kuliko wengine,
When they find themselves knowing a lot than the other.
kwa hiyo wanajiweka, wana kitu wanaita you put yourself in center, yani unajiweka hapo katikati, ni kama unajiinua,
So some people, when they find themselves crucial, they put themselves at the center of everything.
si kwa lengo la kuwasaidia watu wengine, unajiinua na kujionyesha kana kwamba wengine si kitu chochote, but you are something.
You give yourself up not to help others, but to show that you are more.
Kijana nisikilize, kuna mfumo wa maisha lazima utengeneze.
There is a system of life you must create.
Mfumo wa kwanza wa kimwili lazima uwe nao makini, unaitwa mfumo wa kimahusiano.
The first physical system that you have to observe is the system of relationship.
Namna gani unahusiana na marafiki?
How do you relate to the friend?
Ni marafiki wa namna gani?
What kind of friend?
Wana faida gani?
What profit they have?
Wana mchango gani kwenye maisha yako?
What contribution do they have in your life?
Kwa nini uko nao?
Why do you have them?
Na uko nao ili nini?
And for what for?
Mfumo wa kwanza kimwili lazima uwe makini.
The system, the first system. Physically, you must be careful.
Niliwaambia watu mahali fulani, nitazame.
I told people in a certain place,
Wanadamu ni kama wakati mwingine wanyama, na sayansi inasema wanadamu ni wanyama.
people are sometimes like animals. And the science say human beings are animals.
Unajua wanadamu kwa mfano, ukiwachukua wanadamu ambao hawajawahi kutana kabisa
You know, human beings, for instance, when you take people who have never met before, just like 1,000, and you put them in place and leave them there,
kama 1000 hivi, ukawamwaga mahali, ukawaacha hapo, baada ya dakika 40, 40 ni nyingi, baada ya nusu saa lazima utakuta makundi.
after 40 minutes, 40 minutes is too much. After half an hour, you will see groups.
I tell you, utakuta makundi.
Nakwambia, you will find groups.
Na yale makundi hakuna aliyeyapanga, wao wenyewe wameshajipanga,
And those groups are natural. Themselves are grouped themselves.
na saa zingine wanajipanga hata wao bila kujua.
And sometimes they put themselves together without knowledge.
Na uwe na uhakika marafiki uliowachagua ni alama ya aina ya akili ulionayo.
You might be sure that the friends you have are a replica of what you have.
Ni aina ya akili ulionayo, ni aina ya upeo ulionao.
Your friends are a replica of what you think, of your intelligence, of everything.
Now utashangaa ghafla wale watu wameshajitenga makundi makundi.
You'll be surprised that suddenly the people are grouping themselves.
Wenye akili utawaona wako sehemu moja.
The intelligent will be in some groups.
Hujawahi jikuta umeingia mahali ukagundua hapa, hawa wanachokiongea mimi hapana, ngoja nijitenge.
Haven't you got in a place and then you see people say, no, I don't fit here.
Unatafuta watu wenye uwezo kama wanaoongea kama wewe. Kwa hiyo unajikuta ukikaa karibu na wanaoongea upumbavu kama wewe, unasema ya.
You look, when you sit around people who talk some stupidity like you, they say, yeah.
Na ndio maana lazima uwe makini sana, uangalie watu waliokuzunguka wanakuongezea nini.
That's why you must be very careful, the people around you, what they contribute in your life.
Kuna watu katika maisha wanang'ang'ania watu ambao hawawezi kuongezea chochote.
Some people keep people who do not add anything in their lives.
Mnawaza sawa, mnaongea sawa, kila kitu ni sawa, hakuna wa kumuonya mwenzake.
Are you thinking the same way? You talk in the same way? Everything is equal. No one to rebuke another.
Ukinuna anakuambia nuna ni haki yako.
When you frown, they say, okay, continue to frown. That's all right.
Unakutana na mtu anakuambia huyu mwanaume bwana kama anakuonea.
Someone telling, oh, it's man. It's like he's oppressing you.
Na unasema ni kweli kabisa ananionea.
And you say, truly, he's oppressing me.
Anakuambia mzimie simu.
And you say, okay, now block the, turn off the phone.
Na unasema ngoja nimzimie simu kabisa.
You say yes.
Wapumbavu wawili wamekutana sehemu moja.
You know, these are two fools meeting.
Unasema wamenizuia nisiimbe, kwa hiyo nitakuwa nikija na kaa kule nyuma.
You say they stopped me from singing. When I come to church, I'm sitting at the back.
Rafiki yako anakuambia hey, kaa huko nyuma.
And your friend say, yes, come sit at the back.
Hawajui mchango wako.
They don't know your contribution.
Hawajui jinsi ulivyo mkubwa.
They don't know how you are, how great you are.
Umekutana na taira kama wewe.
You have come across another crazy man like you.
Nani atakaye kucorrect?
Who can correct another?
Nani atakaye kuonyesha upumbavu wako?
Who can show you your stupidity?
Ukiwa na rafiki asiyeweza kukuonya, achana naye.
If you have a friend who can't rebuke you,
Ukiwa na rafiki asiyeweza kukuadabisha, achana naye.
if you have a friend who cannot correct you,
Kuna watu kwenye maisha watakwambia kabisa, wazi kabisa, kama ubadiliki tuachane.
some people tell you the lie openly. If you can't change, let's part ways.
Si kwamba sikupendi, kama ubadiliki tuachane. Si kwamba hawakupendi, wanatamani uongeze bidii na udhibitishe ya kwamba you can change.
It's not I don't like you, not I like you. They wish you to continue and confirm that unaweza kubadilika.
Na huyo ndio rafiki.
And that is a friend.
Lakini rafiki wa kutiana moyo upumbavu,
But a friend who is encouraging you in the stupidity.
nuna nuna, sawa kabisa,
You frown, okay, frown, very good.
kasirika kasirika kabisa.
Be angry, yes, be angry, very angry.
Mataira wawili
These are two crazy people that met together.
wamekutana mahali pamoja, hawajui kitu wanasema.
They don't know what they're talking about.
Hivi unajua zawadi ya kwanza Mungu aliyompa Adamu ilikuwa ni mahusiano.
Do you know the first gift God gave to Adam?
Biblia inasema Mungu akasema si vyema
Relationship. The Bible says, God says it's not
mwanadamu wa kwanza aliyeumbwa.
good for the first man who created.
Zawadi ya kwanza Mungu aliyompa ni mahusiano.
The first present to him was a relationship.
Biblia inasema Mungu akasema si vyema mtu huyu akae peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
The Bible says, God says, not good for the man to be alone. I'll make for him a helper.
Adamu akashtuka, akajikuta ameletewa mahusiano mapya.
And Adam walked. He found himself in brought relationship nearby.
Nisikilize kwa makini.
Listen carefully.
Mfumo wa kimwili ambao ni lazima uzingatie ni mfumo wa kimahusiano.
The physical system must be careful with is the system of relationship.
Namna gani unahusiana na marafiki?
How are you related to your friends?
Namna gani unahusiana na ndugu zako?
How are you related to your siblings?
Namna gani unahusiana kanisani?
How are you related in the church?
Namna gani unahusiana na wafanyakazi wenzako?
How are you related to your colleagues?
Namna gani unahusiana na waimbaji wenzako?
How are you related to other singers?
Ukifeli hapo, kuna vitu umefeli.
If you fail there, there are things you have failed.
Ni kweli Mungu anatubariki, lakini anapitisha baraka kwa watu.
Truly, God blesses us, but the blessings come across people.
Usije ukasahau hilo. Ni kweli Mungu anatubariki,
Yes, God blesses us.
lakini hizo baraka, my friend, kaa vizuri niangalie, hizo baraka zinapita kwa watu.
But the blessings, those blessings pass through people.
Do you know, ukienda kinyume na mtu mmoja, yamkini umeenda kinyume na watu 1000.
Do you know when you go against one man, at least 1,000?
So kuna mahali lazima kama kijana uangalie aina ya mahusiano ulionayo physical.
So as a youth, you have to assess the kind of relationship you have.
Unahusianaje na watu?
How are you related to other people?
Unaongeaje nao?
How do you talk to them?
Wana mchango gani kwenye maisha yako?
What contribution do they have in your life?
Kwa nini uko nao karibu?
Why do you have them close?
Esther alipata nafasi kwa sababu ya Vashti.
Esther got a chance just because of Vashti.
Na Vashti si shida aliyokuwa nayo Vashti ilikuwa ni shida ya kimahusiano.
And the problem with Vashti was only relationship.
Alifika mahali akazoea, akasema mimi ndo mwenyewe hapa.
She came to a point who was used and say, I am the only one.
Akajikuta amekuwa demoted.
She found herself akipelekwa chini.
Heshimu sana nafasi, heshimu sana mahusiano na watu.
Respect your position, respect relationship with other people.
Heshimu sana mahusiano na watu.
Respect your relationship with other people.
Nitakuja kuongelea kwenye habari ya ndoa, ndo utashangaa sana.
When you come talk about marriage, you'll be surprised.
Unaweza ukapata mke lakini usipate msaidizi.
You can get a wife, not a helper.
Wewe ukiamua tu kuamka kuoa, wanawake wako kila mahali, wanaume wako kila mahali, lakini it is you may reach a level you cannot find a helper.
Women are everywhere and men are everywhere. Unaweza ukafika sehemu utapata msaidizi.
To be a wife it is another thing, and to be a helper it is another thing.
Kuwa mke ni jambo moja na kuwa msaidizi nyingine.
Wanawake wote unaoona barabarani wanaweza kuwa wake za watu.
All the women you see in the road, they can be wives of people.
Wanaume wote unaona barabarani wanaweza kuwa waume za watu.
All the men can be husbands.
Shida ni nani atakayekuwa msaidizi wako?
The problem is who will become your helper.
Kabla ya Adamu Eva kuwa mke wake, sababu ya Mungu kumtafutia Adamu mwanamke ni nani atakayemsaidia?
Before Eve became the wife,
Huu.
The reason why God looked for Eve, a man to help him.
Kwa hiyo unapoanzisha mahusiano yoyote lazima uwe na focus, mahusiano haya yana msaada gani?
In any relationship, ask yourself, what kind of help?
Siongelei mahusiano ya ndoa, sijaanza hapo.
I'm not talking about marriage.
Naongelea yeyote uliye naye karibu, lazima ujue how far are you benefited with that relationship.
I'm talking about any person around you. What you get out of that.
Kuna watu mnacho benefit na hao watu ni usengenyaji tu,
Some people, what you benefit is only gossiping.
umbea, hawatulii, na ubuyu kila wakati.
Gossiping. Every time you're in gossip,
Ubuyu wa Chekereni mwa Zanzibar, anavyokutia moyo na umbea mpaka wewe mwenyewe unaburudika.
the way your friend encourages you in gossiping, and you feel comforted.
Umeisha.
You are done.
Maana unayemsema yamkini ndio bosi wako kesho.
Perhaps the one you're gossiping about is your boss next day.
Umeisha. Pengine unayemsema ndio destiny helpers wako kesho.
Perhaps the one you gossip against, the one you gossip against is your employer next day.
Akishasikia amekuacha hapo.
But when you not, that's a
Lazima ukae mahali uangalie, kwa nini niko karibu na huyu rafiki yangu?
It must come a point to ask yourself, why am I close to him?
Usikute ni watu tuna vichwa sawa.
Don't think that you have the same thinking.
Usikute ni watu ambao tunaongea machokonyiko kila wakati.
Don't think that we are talking the same stupid things all the time.
Una rafiki anayekuonya, mshukuru Mungu sana na usimwache.
Do you have a friend who warns you? Thank God. Don't let go that person.
Usisubutu kumwacha.
Don't you dare let that one go.
Wengi wenu mkionywa na marafiki mnatengeneza bifu, umeisha.
Some of you, when you are warned, you create jealousy and you are gone.
Nani akuonye sasa?
Who should warn you again?
Anayekujua ndo atakuonya.
The one who knows you will warn you.
Anayelala na wewe na kuongea na wewe ndo atakuonya.
The one who slept you with you will warn you.
Anayekufahamu ndo atakuonya.
The one who knows you will warn you.
Usijisikie vibaya unaporudiwa na rafiki yako.
Don't feel bad when your friend warns you.
Ukiwa unaona unapenda tu kusifiwa sifiwa, virafiki vyenye kukupampupampu, niangalie usoni we kijana. Wana umefanya vibaya sawa, umefanya hivi sawa. Kuna mahali lazima uwe na rafiki anaweza kuambia ukweli mgumu unauma,
You must have a friend at a point to tell you the truth, although
anayeweza kukunyoosha na ukanyongoroka.
the one who can put you in the right place and you are corrected.
Na huyo mtu ukimpata kwenye hii dunia ni wachache sana.
When you get that person in this world, these people are very few.
Mahusiano, mfumo wa kimahusiano.
Relationship. The system of physical relationship.
Kwa nini uko karibu na huyo mtu?
Why are you close to that person?
Mna mpango gani?
What plans do you have?
Urafiki wenu unalenga nini?
What is your friend?
Hata ndani ya kanisa usiwe tu rafiki na kila mtu.
Even in the church, don't be a friend of everybody.
Kuna watu ndani ya kanisa ni wachanga, wanakuwa marafiki na wachanga, umeisha.
Some people in the church are young, their friends.
Ndio maana wakisusa na wewe unasusa, vichwa vimoja vimekutana.
That's why when they resign, you resign too.
Tafuta mtu ambaye anaweza kukuchallenge, ambaye ukikataa kanisa atakwambia mjomba, nyanyuka, hurry up, changamka, teke kule, tembea mbele.
Seek a person who can challenge you. The person who said to quit church, he will correct you.
Epuka kuwa na marafiki
Avoid to have friends
ambao mnawaza sawa sawa.
whom you think in the same way.
Hey, mimi napenda chapati, hata mimi.
I like chapati, oh, even me.
Mimi napenda bagia kabisa, hata mimi, hata mimi.
I like bhajia, oh, completely. That's my favorite.
Yaani mimi napenda suti, unipiti mimi.
I like sushi. That's exactly me.
Napenda wanaume warefu warefu, hata mimi, hata mimi.
I like men who are tall. That is exactly my type.
Napenda bagia, napenda nini? Hata mimi, hata mimi.
I like so even me, even me.
Hey, ukiwa na rafiki wa hata mimi utaka ufike popote.
Such a friend will take you nowhere.
Hawajanisikia kitu nasema. Rafiki wa hata mimi,
The friend of even me, even me.
hata mimi. Napenda umbea, hata mimi.
I like gossiping, even me.
Napenda hichi, hata mimi.
I like this, even me.
Na nani hiki, hata mimi.
And this, even me.
Hutafika mahali popote. Na haya ndio madhara watu waliokuwa nao, wanawachagua marafiki ukilinganisha na hata
You will never go anywhere. And that is a problem. People choose friends based on themselves.
ufiki popote.
You cannot make it.
Who can challenge you?
Nani anaweza kukupa changamoto?
Akukosoe hao matokonyiko ulionao huko kichwani.
Should correct you the problems you have.
Akwambie unachowaza sicho.
Should show you what you think is not right.
Mpango ulionao sio sahihi.
The plan you have is bad.
Akili ulionayo sio sahihi.
The mind you have is wicked.
Una mtazamo usiofaa.
Your perspective is wrong.
Na umwambie aise, wewe ni wa maana, wewe ni wa maana.
And that you are meaningful.
Kuna watu yamkini mnafunga na kuomba lakini mmefeli mifumo hii ninayowaambia.
Some people pray and fast, but have failed in the relationship.
Watu wanakuja kwenu mnavyowatreat, Mungu ndo anajua.
People come to you when you react to them, only God knows.
Utafikiri mgambo.
Even if you are a Mgambo militiaman, you don't know what you are doing.
Hujajua kitu unafanya. Hutafika mahali popote.
You will get to nowhere.
Mfumo
The The physical system of relationship.
wa kimahusiano. Nani yuko karibu na wewe?
Who is close to you?
Kwa nini yuko karibu na wewe?
Why is the person close to you?
Ana mchango gani karibu na wewe?
What kind of contribution he has in your life?
Mnafanana nini na mnatofautiana nini?
How far are you the similar or different?
Ukishindwa hilo jibu, umeshindwa hatima.
When you fail that to answer that, you have failed in your destiny.
Nani yuko karibu na wewe?
Who is in your proximity?
Amekuzidi nini?
What is it is better than you?
Anaongea nini juu ya upumbavu ulionao?
What is it? What is it talking about your stupidity?
Hasa marafiki wote mnawaza kutongoza, umeisha.
To all friends who think about approaching girls, you are gone.
Mabinti weupe weupe, umeisha.
You know, the white ladies, all of you white ladies, you are done.
Marafiki wote mnawaza sijui nini, disco.
All the friends, you think about music to the disco.
Disco ndo dili yako ya mjini.
You think about going to clubs, that's your plan.
Umeisha.
You are done.
Kuna mahali utakufa huku unaona.
There is a place you die while seeing who is close to you.
Nani yuko karibu na wewe? Daudi alimpata Jonathan
David got Jonathan,
aliyetengeneza uhusiano na yeye, na alimsaidia sana kufika kwenye ikulu.
who made a relationship with him. And Jonathan helped David to come to the palace.
Uwe na hakika, who made you matter a lot.
Be sure, nani
Nani amekufanya uwe ulivyo matter a lot.
who have made you though you are,
I might be your pastor, but I don't live with you at home. There are people you are living with. Hakikisha hao watu kuna aina ya mtu anakufanya. Who made you matter a lot in this life?
ambaye amekufanya vile ambavyo upo, huyo ni anajalisha sana.
Mahusiano.
Relationship.
Mahusiano. Biblia inasema watu wawili
Relationship. The Bible says two people
hawawezi kwenda pamoja kama hawajapatana.
cannot walk together unless they have agreed.
Tukikuona unatembea na mtu, tafsiri yake mmepatana.
If you see you walking with a person, that means you have an agreement.
Mmepatana.
You have agreed. You have agreed.
Mmepatana.
You have agreed.
Mmepatana. Mfumo unaoitwa mfumo wa kimahusiano.
The system that is called the system of physical relationship.
Nani mchungaji wako?
Who is your pastor?
Kwa nini ni mchungaji wako?
Why is he your pastor?
Uso wakati wa kuja kanisani kama unaotea.
This is not the time to come to church like you are getting.
Nani anailea roho yako?
Who is keeping your soul?
Kwa nini anailea roho yako?
Why is he keeping your soul?
Matter a lot.
That is inajalisha sana.
Mfumo unaoitwa mfumo wa kimahusiano.
The system, which is called the physical system of relationship.
Naomba nikutajie njia tatu za msingi za kutunza mahusiano.
Let me tell you three important ways to keep relationships.
Ni wazi duniani kuna wajinga,
It's open. In the world, there are those who are stupid and those who are wise and those academicians.
kuna wenye hekima, kuna wasomi, kuna level ya kati.
You have the middle people.
Na hawa wote lazima uweze kwenda nao sawa.
And all these people, you must be able to be with them.
Ukishashindwa kwenda nao sawa hawa, umeshatengeneza ugomvi.
If you fail to live with the people, you have created a bombshell.
Ukishashindwa kwenda nao hawa sawa,
When you fail to go with this, already you have created a problem.
tayari umeshatengeneza ugomvi. Ni lazima ufike mahali uwe na njia za kutunza
You must come to a point that you have know the ways to maintain relationship.
mahusiano. Njia ya kwanza, hakikisha una hekima.
The first means, make sure you are wise.
Hekima.
Wisdom.
Hekima itakusaidia kutunza mahusiano.
Wisdom. This will help you to keep relationship.
Suleimani akasema, Bwana nisaidie nijue kutoka na kuingia kwa watu hawa.
Solomon said, God help me. I should know the going out and coming in of these people.
Kesho unasema unataka uwe mwanasiasa.
Tomorrow you say you want to become a politician.
Nisikilize, huwezi kuwa mbunge mpaka wapumbavu wamekupigia kura.
You can't be a member of parliament unless people vote for you.
Hawajanisikia kitu nasema. Huwezi kuwa mjinga, huwezi kuwa mbunge mpaka wenye akili wamekupigia kura.
You can't be a member of parliament unless people vote for you.
Hawataki kunielewa kitu nasema. Hauwezi kuwa mbunge mpaka wenye akili nao wamekupigia kura.
You can't be an MP unless the intelligent have voted for you, the stupid have voted for you, the educated have voted for you.
Unahitaji kura za wajinga, wenye akili, wasomi na ambao hawajasoma. Sasa kama hauna hekima utakosa kura za wapumbavu.
If you are not wise enough, you'll miss the votes of the stupid people.
Wananiangalia hivi kama wanioni. Sasa sijui ni wanashangaa.
I don't know, people are just surprised.
Lakini unisikilize vizuri.
But listen very carefully.
Kuna mtu huwezi kuwa mpaka umepata support ya watu wote.
You can't be someone unless all people support you.
Unaenda kwenye vikao, wanachagua kiongozi.
You go to meetings. They are selecting a leader.
Sio walokole wenzako watakuchagua hapo alo.
Not only the born again will vote for you.
Usije ukapiga maombi ukasema Bwana tuma kura za malaika.
Don't pray God to send the votes of the angels.
Now it will depend namna gani unakaa na wapumbavu vizuri,
It depends how do you live with those who are stupid.
namna gani unakaa na wenye akili vizuri, namna gani Na wasomi vizuri?
How do you live with the clever people? How are you with the educated?
Paulo akasema nikiwa na wamataifa nakuwa kama mataifa.
Apostle Paul said,
Haimaanishi kwamba anaenda kuvaa na kunywa pombe. Anatumia hekima ya hali ya juu kuhakikisha ya kwamba hata wapumbavu wanaweza kujihisi salama pamoja na akili.
when he was with the Gentiles, he became like Gentiles.
Mahusiano.
Relationships.
Unaweza kutunza mahusiano only and only if you have wisdom.
You can maintain relationships only if, when wise.
Mahusiano yoyote ya rafiki, ya bosi, ya nani, kama una hekima lazima uyatunze.
Any kind of relationship. A friend, your boss in the office, whoever, if you are wise, you must maintain.
Ndio maana Biblia yenyewe inasema hata mwanamke mpumbavu huibomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe.
That's why the Bible says, even a foolish woman destroys their own home.
Usiangalie tu mwanamke, kama una upumbavu lazima kuna watu lazima ufarakane nao.
If you are a fool, there are people you must part ways.
Naomba nikwambie jambo.
Let me tell you a thing.
Nisikilize, niangalie vizuri.
Listen.
Kaa vizuri, kaa vizuri nisikilize.
Sit upright.
Gusa jirani yako mwambie sikiliza kule mbele. Si lazima wapumbavu wakukatae.
It's not necessary that all the fools to reject you.
Sio lazima wajinga wakukatae.
It's not necessary that the fools reject you.
Kuna level kwenye maisha wapumbavu wanaweza kukuunga mkono.
There is a level in life, even the stupid guys can join hands with you.
Kuna level kwenye maisha wajinga wanaweza kukuunga mkono.
There is a level in life, even the fools can join hands with you.
Kuna kiwango katika maisha wenye akili wanaweza kukuunga mkono.
There is a level the intelligent people can.
Na hii itawezekana kama una hekima.
And this is possible when wise.
Ukikosa hekima, wapumbavu watakupinga na watakuua.
When you miss wisdom, the fools will reject you.
Na uwe na uhakika wapumbavu huwa wanakushughulikia kweli.
And be sure the fools, normally they deal with you that much.
Hamna kitu kibaya kama upumbavu.
There's nothing bad than ignorance.
Kuna watu wanaweza kushindana na wewe ni kwa sababu tu ya upumbavu.
The people can fight against you because of stupidity.
Yaani wanaamua kwamba nitatoboa jicho.
They decide now we are going to poke this eye.
Kwa Kichaga kuna msamiati tunasema nduntondoka baraikiso.
In Kichaga we say, Kundondoka udakiso.
Yaani tafsiri yake ni kwamba ukicheza na mpumbavu anaweza kulitoboa jicho lako, alafu huku anacheka.
The meaning is, if you play with a fool, he can poke your eye and he's laughing.
Kaling'oa kaondoka. Anacheka huku, anang'oa jicho huku anaondoka.
He's approaching your eye while looking at you, and you'll be surprised.
Na utashangaa mno. Hekima inaweza kukusaidia kuishi na wapumbavu sawasawa na upumbavu wao,
Wisdom can help you to live with the fools according to their foolishness,
kuishi na wenye hekima sawasawa na hekima yao.
to live with the wise according to their wisdom,
Watanzania nisikilizeni, kuishi na wajinga sawasawa na ujinga wao, kuishi na
to live with the fools according to their foolishness, to live with the wise according to their wisdom, to live with whoever according to the way they are.
watu wa aina yoyote sawasawa na aina yao. Hekima, na hekima inatoka juu.
Wisdom. And wisdom comes from above.
Maandiko anasema hekima itokayo juu kwanza ni safi,
The Bible says, wisdom from above is safe, is a pure, full of mercy.
imejaa msamaha. Usiseme una hekima kama huwezi kusamehe.
Don't say you are wise if you cannot forgive.
Hekima itokayo juu si tu imejaa msamaha, ina sifa zake.
The wisdom from above, not only full of mercy, it has its own characteristics.
Hekima itakusaidia kutunza mahusiano.
Wisdom will help you to maintain a relationship.